Leo naomba niongee serious kidogo kwa sababu ni issue fulani ambayo imebidi niweke kwenye mitandao, labda inaweza nikapata msaada kidogo. Unajua mama yetu anavyopambana kuweka amani kwenye nchi yetu, eh? Anapambana kuhakikisha vitu vinaenda vizuri, vitu vinaenda vimenyoka hivi, lakini kuna watu hao ambao wanafanya kazi na mama wanakuja kufanya vitu ambavyo sio misingi ambayo bi mkubwa kaiweka. Hebu imagine, nina miezi kama 4 5 sijui, kuna kesi naifuatilia tu ambayo haijapatiwa solution mpaka leo. Yaani kesi yenyewe kuna polisi kanitapeli milioni 5, ni polisi kanitapeli milioni 5. Na baada ya kunitapeli hiyo hela nimejaribu kufuata kila aina ya process, sijui mnaelewa aina ya process. Lengo tu ni kwamba sikutaka vitu viende viral, viishe tu kimya kimya. Nimefuata process zote nipate haki yangu. Nimefuata kila aina ya process mpaka hatua ya mwisho nikaambiwa nisafiri kuja Dodoma. Kuja Dodoma kuonana na viongozi wake, sijui nini, vitu kama hivyo. Mnavyoona hapa nimefunga safari leo asubuhi, nikafika asubuhi Dodoma. Hawa walioniita Dodoma, lakini nakuhakikishia mpaka sasa hivi hawa walioniita Dodoma mpaka sasa hivi hakuna aliyenipokea. Yaani hebu imagine nimefika asubuhi, nimetoka Dar, nimekuja Dodoma, nimefika hii asubuhi. Naambiwa funga safari kutoka hapo. Hebu kasubiri pale station ya zamani pale, eti naenda kuwekwa nje. Hebu imagine msanii naenda eti nikawekwa pale nje. Mimi nikajiongeza, nikatafuta sehemu moja nikachill, nikatulia. Eti toka asubuhi mpaka sasa hivi wenyewe wanajua nimekaa station nje pale na wasubiri. Yaani unaona kabisa kwamba ni yani eti wenyewe ndio wanajibrand sasa. Kwa hiyo mwisho wa siku na post hii kwa sababu I'm sure mimi page yangu kuna viongozi wengi ambao wanaweza kanipa mimi msaada, wamenifollow. Wanaweza kaona hii video na nikapata msaada. Mama yangu Samia Suluhu Hassan kama rais wangu wa Jamhuri ya Muungano.